Saidi pamoja na vijana wenzako, mimi nawapongeza sana kwa mradi au programu hii ambayo mmeianzisha ya kuwafanya vijana wetu wanaosoma katika shule za msingi na sekondari za jiji la Tanga kupenda masomo ya science, lakini pia kutumia science kwa vijana walioko nje ya shule kwa ajili ya kuongeza ujuzi na kujiajiri. Niwapongeze wote ambao mmefanya exhibition, nimeona kwa kweli mna mawazo mazuri, mna vipaji, mmeonyesha kwamba mnaweza mkawa Bill Gates, mnaweza mkawa ma innovators wengine wa nje tu ambao tunawajua, lakini wengi tunafahamu mnakwama kwa sababu hakuna, yani hamna vitu vya kuwa support, kuwa backup au kuwasukuma ili mkafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba wenzetu kina Saidi wao wameanza kujitolea, na nafahamu kwamba pia ni kutokana na utayari wa halmashauri ya jiji la Tanga ndio maana pia mmeweza kupata programu hii ambayo lengo kama tunavyokusudia ni kuhakikisha kwamba tunalifanya jiji la Tanga kuwa jiji bora duniani katika ustawi wa afya, makuzi na maendeleo ya watoto na vijana ifikapo mwaka 2030. Na mimi ndugu zangu nataka kuwaambia Tanga hii, hapa sifanyi kampeni, lakini Tanga inaenda kupata mbunge ambaye ana ndoto, ana dhamira ya dhati ya kutaka kulifanya Tanga kuwa jiji bora zaidi kwa Wanatanga hususan vijana.
Ni ubunifu wa hali ya juu. Tunachoomba tu hawa watoto waongezewe nguvu ili waweze kuweza kutekeleza kwa uhalisia yale mambo ambayo wametuonyesha. Tumeona vifaa mbalimbali vya kupunguza majanga ambayo yanatokana na umeme, kwamba moto na kadhalika, lakini tumeona vifaa vya kuzuia mbu, tumeona kuwa kuna masuala ya hostel wiring, socket na tumeona mambo mbalimbali. Hawa tunahitaji wawe wanasayansi mahiri, wawe wabunifu mahiri, wazungumziwe na wao, wawe ni alama kwa taifa letu. Ni masuala makubwa sana Mheshimiwa Waziri wameyafanya. Nikiyazungumzia hapa nitazungumza kwa muda mrefu sana. Napenda tu kuwashukuru sana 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 wenzetu wa BOTNER kwa utaratibu wao huu na asasi zote ambazo zimeshiriki hapa, nazishukuru sana. Kwa sasa hivi tuna swala la kitaifa ambalo linatufuata. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ni siku ya uchaguzi mkuu wa katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo tutachagua rais, tutachagua wabunge na tutachagua madiwani. Naomba nichukue fursa hii kabisa nitoe wito. Hapa kuna wanafunzi wa form 5 na sisi kuna wanafunzi wa form 4 wameshafikisha miaka 18 ya kupiga kura, lakini kuna walimu wao na kadhalika. Nitoe wito tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 28, tuchague viongozi ambao ni mahiri, viongozi wataolinda utu wetu, wataolinda nchi yetu, ambao hawatatuletea vurugu katika nchi yetu. Hilo ni kubwa sana. Kura yako, sauti yako, jitokeze uende ukapige kura.
Tunajaribu kuondoa gap kati ya theory na practical katika masuala ya science. Tumeona changamoto kwa mkoa wa Tanga, especially matokeo ya kimkoa, performance ya kimkoa katika mitihani ya taifa ni changamoto sana. Kwa hiyo tukajaribu kuona sisi kama vijana wabunifu, na tumemaliza mkoa wa Tanga, tukakaa chini na kamati yangu tukaanzisha organization yetu ya CREATECH. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya, tunajaribu kutafuta wadau wa masuala ya elimu, wadau wa taasisi mbalimbali za elimu, kukaa nao kwa pamoja, na tukaja na event kama hizi ambazo tunakuwa tunakutanisha wanafunzi na wadau, wanakuwa wanashare mawazo mbalimbali, wanakuwa wanafanya baadhi ya majaribio kwa vitendo, ili mradi tu kuwafanya wanafunzi wapende sayansi na waone sayansi ni sehemu ya maisha yao. Kwa kawaida unajua kusoma tu theory yani inakuwa ni chachu mojawapo ambayo pia inawafanya wengi wanakuwa wanakimbia somo hilo.
Kwa lengo au dhamira na nia ya kampuni yetu, at least miaka 10 ijayo kwa mkoa wa Tanga kusiwe na option ya mwanafunzi yoyote ambaye anakuwa anaacha masomo ya sayansi kwa sababu tofauti. Tunashukuru ukiangalia hata serikali yenyewe Tanga Jiji kwa afisa elimu mkoa anatusapoti vilivyo, na tunaamini maoni yetu au changamoto hizo zinaweza zikasolviwa. Ni kwamba nilikuwa mbunifu kimkoa na bunifu yangu ilikuwa ni kifaa cha kusaidia kuboresha mawasiliano vijijini. Kwa hiyo kipi sasa kitu kilichonifanya nirudi huku niachane na kule, kwamba ukiangalia wengi walikuwa wanasema no, kwa vile jamaa anasoma shule ya ufundi ndio maana yuko vile, lakini kumbe reason behind ni kwamba ni kusoma sayansi kwa vitendo, yale unayoyasoma uweze kuyapply, ndio maana tunafanya hivi.